Saumu inaharibikaje?
Saumu inaharibika kwa kula na kunywa na kuvunja damu ya hedhi.
Je, inavunjika saumu kwa kupiga mswaki na kuoga na kujipaka mafuta katika hali ya kufunga?
La, haivunjiki saumu kwa kutumia vitu hivi katika kufunga saumu.
Faida ya kufunga saumu ni nini?
Mtu anakuwa na subira na kuweza kukataza nafsi yake katika maasi na madhambi.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika kambi ya Barezi hapa Mlima Sita karibu na Bariadi, na wanafunzi hapa naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Omari Maela kutoka tawi la Abdabujiga.
Tunaanza kama ifuatavyo. Nani asiyesamehewa?
Ni mtu anayetenda dhambi na kutubia dhambi halafu arudie kutenda dhambi wala asitende vitendo vyema.
Je, inawezekana kuadhibiwa mtu mwenye badala ya mtu mwingine?
La, haiwezekani kuadhibiwa mtu mwema badala ya mtu mwenye dhambi.
Je, mtu akimuona mwenzake anatenda dhambi afanyaje?
Juu yake kama anaweza kumkataza kwa mikono yake amkataze, au kwa ulimi wake, na kama hawezi basi amchukie na amwombee kwa Mungu asuluhishwe.
Kufunga saumu ni nini?
Kufunga saumu ni nguzo ya nne ya Kiislamu, na hakika ya kufunga ni kuacha kunywa na kula kuanzia asubuhi mpaka magharibi, na kama alivyoamrisha Allah kuacha kila mambo mabaya
Saumu ya faradhi inafungwa katika mwezi gani?
katika mwezi kamili wa Ramadhani.
Kufunga saumu ya Ramadhani ni lazima juu ya nani?
Kufunga saumu ya Ramadhani ni lazima juu ya kila Muislamu isipokuwa watoto wadogo, wagonjwa dhaifu sana, wenye mimba, wanyonyeshao na wasafiri.
Mwenye kuacha kufunga saumu ya Ramadhani kwa usuri bila udhuru wowote hukumu yake ni nini?
Mwenye kuacha kufunga saumu ya Ramadhani bila udhuru wowote anapata dhambi kubwa, na mwenye kufunga hafa akafungua, basi juu yake afunge siku 60 mfululizo au alishe maskini 60.
Je, kufunga katika miezi mingine ni faradhi?
Kufunga katika miezi mingine si faradhi, lakini mtu akifunga anapata thawabu kubwa, na kama hakufunga hana dhambi.
Kufunga saumu kumekatazwa katika siku zipi?
Kufunga saumu kumekatazwa katika Idi mbili ndogo na kubwa, na siku ya Ijumaa peke yake imekatazwa. Kama mtu anataka kufunga siku ya Ijumaa, basi aanze na Alhamisi halafu Ijumaa au Ijumaa halafu Jumamosi.
Mwenye kufunga kama kuacha vitendo vibaya au maneno mabaya saumu yake ni kamili?
La, saumu yake si kamili wala hakuna faida ya kufunga saumu ya namna hii. Mradi wa kufunga hasa ni kuacha vitendo vibaya.
Wakati wa kula daku na wakati wa kufuturu ni upi?
Wakati wa kula daku ni kabla ya alfajiri, yaani karibu ya saa 10 mpaka alfajiri, na wakati wa kufuturu pale jua linapokuchwa, lazima kufuturu mara moja, wala usigonje gonje.
Saumu inaharibikaje?
Saumu inaharibika kwa kula na kunywa na kuvunja damu ya hedhi.
Je, inavunjika saumu kwa kupiga mswaki na kuoga na kujipaka mafuta katika hali ya kufunga?
La, haivunjiki saumu kwa kutumia vitu hivi katika kufunga saumu.
Faida ya kufunga saumu ni nini?
Mtu anakuwa na subira na kuweza kukataza nafsi yake katika maasi na madhambi, na roho ya mtu hupenda kutenda vitendo vyema kama Mungu alivyoamrisha. Yaani mwenye kufunga saumu ya Ramadhani amesema nami ni malipo ya kufunga, yaani atakayefunga saumu ya Ramadhani atakutana naye, yaani atakutana na Mungu.
Saidina Ahmad alisemaje juu ya kufunga saumu?
Alisema timizeni saumu yenu kwa ukweli na nia safi.
Zaka ni nini?
Zaka ni nguzo ya tatu ya Kiislamu, pia ni faradhi. Maana ya zaka ni kutakasa au kuzidisha na mali ile iliyotolewa kwa ajili ya kutimiza faradhi hii, pia huitwa zakati.
Kutoa zaka ni faradhi juu ya nani?
Kutoa zaka ni faradhi juu ya kila Muislamu na nisabu iliyopitiwa mwaka mzima.
Nisabu ya zaka ni nini?
Nisabu ya zaka ni kadiri ya mali uwezayo kutoa inayolala mwaka mzima, na kiasi cha nisabu kinatofautiana sawa na jinsi ya mali ulionayo.
Je, juu ya vitu gani inawajibika kutoa zaka?
Inawajibika juu ya fedha, dhahabu, sarafu, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo.
kondoo na zabibu na vitu vya biashara.
Katika mwaka mmoja zaka hutolewa mara ngapi?
Katika mwaka zaka hutolewa mara moja.
Bainisha sehemu ya zaka inayotolewa katika nisabu.
Sehemu ya zaka inayotolewa katika nisabu ni mwaka mmoja tu katika sehemu 40.
Je, kila mtu ana hiari kugawa mali ya zaka kama anavyotaka?
La, hakuna ruhusa kugawa mali ya zaka kama anavyotaka, lakini mtu atoe kwa imamu na imamu atagawanywa kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Mali ya zaka inagawanywa kwa nani?
Mali ya zaka hupewa maskini na mafukara na wasafiri, na hao wanaokusanya mali ya zaka hukomboa mateka na kulipa katika njia ya Mungu na kueneza Uislamu.
Faida ya kutoa zaka nini?
Faida ya kutoa zaka ni kuwa hao tuliowataja wakipata mali ya zaka wataishi kwa raha, pia kuondoa umaskini.
Saidina Ahmad alayhi wasalamu alifundishaje juu ya kutoa zaka?
Alifundisha hivi: kila mwenye faradhi ya kutoa zaka basi atoe.
Kuhiji ni nini?
Kuhiji ni nguzo ya tano ya Kiislamu na kuhiji ni ibada inayoabudiwa Maka.
Kuhiji ni lazima juu ya nani?
Muislamu mwenye mali ya kutosha kwa kwenda Maka na kurudi na anayeweza kuiachia familia yake mali ya kutosheleza mpaka atakaporudi. Na pia njia lazima ziwe salama. Kama sharti moja hakulitimiza basi kuhiji si faradhi kwake.
Kuhiji ni katika miezi gani?
Kuhiji ni katika miezi ya Shawali na Zulikada na siku 10 za Zulhija.
Wakati wa kuhiji nguo gani inayokatazwa kuvaliwa?
Wakati wa kuhiji hapana ruhusa kuvaa shati au kanzu wala kilemba au suruali wala kofia.
Nguo gani inayovaliwa wakati wa kuhiji?
Wakati wa kuhiji huvaliwa shuka kiunoni na shuka jingine la kujitanda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye. Tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene, ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.